Yanga tumeshinda katikati ya mashamba ya mpunga, uwanja haueleweki, na huu uwanja CAF wakiuona, nadhani hasira zitawapanda. Hata ule mchezo wa majamaa zetu wa marejeano watakataa usichezeke New Amaan Complex, wanaweza wakasema watu wakacheze Burkina Faso. Sasa just assume ni uwanja, wiki moja nyuma tumeambiwa pichi imetengenezwa, leo imenyesha tu mvua kidogo, hakuna mafuriko, wachezaji walikuwa ni kama wanaelea uwanjani mipira. Yani Yanga tungeshinda magoli mengi kweli kweli kama sio ule utelezi ambao ulikuwa uwanjani. Kikubwa tumeshinda katikati ya uchawi, na nakuja kugundua hii Yanga ina maadui wengi. Watu wameona sasa vita vya mdomo vya uwanjani hawawezi, wameanza kuja na ilizi uwanjani. Hii timu ambayo imeweka ilizi uwanjani, kama ndo Yanga tungeiwekea ilizi uwanjani, yule CEO wao ambaye anashika nafasi ya usemaji, kwa sababu Masau Bwire yuko tu pale kama kivuli, angeongea Instagram angechapishwa machapisho 90,000, lakini ulozi ndio unafanya timu yake. Kikubwa tumeshinda, tumeenda fainali kama tulivyowaambia. Only option ya kukutana na mai wetu ni fainali. Tunajua anaweza akatukimbia, lakini tunamwambiaje? Singida ni mpinzani mdogo kwake, ashinde dhidi ya Singida. Si wanasema sisi tunamuogopa kumkaba Mpanzu, tunawakaribisha wao, tunamkaribisha Mpanzu fainali. Wajasema ni wapi, lakini nasikia ni Mwanza. Kwa hiyo kama unadhani tunamuogopa Mpanzu, tunakaribisha timu zozote zile ambazo tunadhani Yanga inafungika zije Mwanza kwenye fainali. Tumeshinda na tunaenda Dar es Salaam tukiwa tumefurahi kweli kweli. Jana tumeshinda na leo tumeshinda.
Kwa hiyo bila shaka
Jana tumeshinda kwa sababu ndugu zetu jana wamecheza away, kwa sababu wakija pale New Amaan Complex, asili ya Zanzibar, mashabiki wengi ni wa Yanga. Sasa sijui kama Yanga tutakubali kuwaona Simba wanachukua kombe. Kwa hiyo tegemea New Amaan Complex kwenda kuwatazama mashabiki wengi wa Yanga wakiwa wamevalia jezi za njano ambazo zinakaribiana na rangi ya RS Berkane. Tunarudi zetu Dar es Salaam kama ninavyowaambia, tukiwa tumeshakwenda fainali. Umemwona Stephane Aziz Ki? Umemwona Pacome Zouzoua? Umemwona Mudathir Yahya? Aucho amecheza dakika za jioni kabisa. Sasa kama unaiona timu yako inaweza kumenyana na Yanga fainali, ilete timu yako. Ligi kuu ya NBC bado mechi mbili, hapa tumeshamaliza bado mechi moja. Max Nzengeli, what a player. Yaani katika mtu ambaye leo ningeshangaa asingekuwa man of the match ni Max Nzengeli. Kacheza kwenye matope lakini amecheza yani kama anavyotaka. Mpira alikuwa akitaka uwe nyuma ya kichwa chake anauweka na anaukuta, mbele ya miguu yake anauweka na anaukuta. Kwa hiyo mwisho wa siku amedeserve kuwa man of the match, na tunarudi da tukiwa huko kwenye costa zile. Nani ana hapa costa hapa ya kurudi da? Kama kuna mtu ana costa ya kurudi da niambie, sisi tutambeba, tutamweka hata kwenye buti, maana furaha tuliyokuwepo nayo wazungu wanasema extremely
Extremely
happy, extremely happy. Cheka sana hiyo Maswishi, lakini nakwambiaje, watu watakuja fainali alafu watauponza. Yanga akishafika fainali kwenye haya mashindano ni ngumu sana kumpokonya ubingwa. Kwanza lile kombe lilivyokuwa zuri, inakuwaje tunalikosa? Watu wamezuiliwa pia, nadhani mmeona watu wamekuja na jezi za hatuchezi, wenye mamlaka wameweka watu getini, imeonekana Yanga wasipite na jezi ambazo zimeandikwa hatuchezi. Hii tunailaani vilivyo. Waandishi wa habari mmekuwa mkiteseka wiki out wiki in. Waandishi wa habari ndio nilitegemea nje mtakuwa watu wa kwanza kuupigia kelele mpira wetu, lakini nyie mmekubali kudhalilishwa na kunyanyaswa na kukaa kimya. Waandishi zaidi ya 10 leo getini wamepokonywa vitambulisho vya mchezo huu wa leo. Sasa
Hawakupewa na wenye mamlaka.
mkikaa kimya, mnaupoteza mpira wa Tanzania. Hizi accreditation zimetolewa kwa ajili ya matumizi ya mechi za NBC na CRDB. TFF kwa sababu ni Yanga wanazuia watu hata mavazi tu yaliyoandikwa hatuchezi. Yaani mpira wa Tanzania ulipofikia hata mashabiki tunapangiwa cha kuvaa. TFF wameacha kuongoza mpira kwenye madaraka ya juu kwenye taasisi ndogo ndogo za mpira. Saa hizi wameanza kupangia watu mavazi ya kuvaa. Mtu kaja na jezi yake ya hatuchezi, wewe umetumwa saa ngapi kusoma hayo maandishi? TFF wanapoelekea wanaingia kwenye vita na Watanzania.
Mnamtaka nani?
Wasitupangie mavazi ya kuvaa.
Kaivona.
Narudia tena Angel, TFF watupangie mavazi ya kuvaa. Tutavaa hatuchezi, tutavaa tunacheza, tutavaa yani nguo yoyote as long as iko kwenye tamaduni ya Kitanzania. TFF narudia tena, wasitupangie mavazi ya kuvaa. Hata ofisini kwao pale Karume tunaweza tukaingia na jezi za hatuchezi. Wamefanya kitu cha ovyo sana leo.
Pole sana Kevin.
Nimeumia kweli kweli. Mimi nimekuja na t-shirt yangu ya hatuchezi, nazuiliwa kuingia. Nikakaa najiuliza, haya mamlaka ya mpira Tanzania TFF yameamua kutupangia mashabiki nguo za kuvaa. Nakosa maswali, lakini nikifika da nitabidi kufika ofisini kwao watueleze kwa nini wanatuambia nguo za hatuchezi haturuhusiwi kuingia nazo uwanjani.
Kila la heri.
Kila la heri.